Na mtazamaji, karibu tuangazie taarifa za michezo. Baada ya shirikisho la soka Afrika kufanya ukaguzi wao hii leo katika uwanja wa kimataifa wa Moi kule Kasarani na uwanja wa Nyayo, waziri wa michezo Ababu Namwamba amekiri kwamba ukarabati wote pale Nyayo, Kasarani na Kipchoge Keino lazima ukamilike ifikiapo mwaka 2025. Viwanja hivyo vinakusudiwa kuandaa michuano ya AFCON mwaka 2027 iwapo ombi la EAC kwa pamoja inajumuisha Kenya, Uganda na Tanzania litakubaliwa.
We are doing this because Kenya needs international level sporting facilities. We are a sporting nation. Among the things that define Kenya more than anything else is sports. And you cannot be a country with such a proud sporting heritage, pedigree, without the facilities, without the infrastructure to back that. So with or without AFCON, we are focused on our infrastructure development program. The work that we are starting here in terms of upgrading the three stadia is work that Kenya should have done many years ago, honestly. And if you ask me, the money we have spent constructing all sorts of little things all over the place, you have a little stadium here, a little stadium here, that money should have been pulled, ideally, to first of all, upgrade the facilities we have. Honestly, if you intend to continue living in your house, you fix the leaking roof before you build another structure.
For me nataka tukue ready. Ingine siasa itafanya tofauti, lakini si tukue ready. That's for me. We are competing with big nations. Wametoka Algeria, wametoka Senegal, wakakuja hapa, wanaenda Botswana, wanaenda Nigeria after that. Si tukue ready. Ingine kama tutapewa na nini tupige tofauti, lakini si tukue ready. That's what matters.
Na wenyeji Tanzania na Uganda walipata ushindi katika mechi yao ya ufunguzi kwenye awamu ya mwaka huu ya kipute cha kinadada cha CECAFA kwa wachezaji wasiozidi miaka 18 katika